Mtazamaji, hili ni soko la Mombasa almaarufu soko la mboga mboga liliopo Shimoni hapa, na mengi watayazungumza wananchi kuhusiana na hali ya soko kwa sasa, hususan kwenye swala la minada na uhalisia halisi jinsi soko lilivyo kwa sasa. Je, wananchi hawa wana kilio gani? Wanazungumzaje? Na ni nini hasa kwao kimekuwa kero? Endelea kuwa nasi.
Wafanya biashara ambao wanauza biashara zao kwa kutegemea wateja waje wanunue biashara zao katika ile soko inakuwa ni wachache, kwa sababu population ya watu inakuwa ni ndogo sana. Ukiachia kwamba ni sehemu ndogo, lakini wao wenyewe tayari washajipanga na wako tayari kuhakikisha kwamba minada ipo na biashara zinafanyika kama taratibu za mwanzo zilizokuwa zikifanyika.
Mtu akipata kila siku anataka aongezwe. Hali isiyo iliyokuwa ya zamani, na sikuwa tunapenda soko letu lirudi kama zamani, labda kila kilichokuwepo hapa kirudi, kuanzia wafanya biashara mpaka hiyo minada wenyewe ya kufanya biashara.
Naomba tu kama itawezekana mnada kama kurudi, basi itakuwa ni vizuri sana kwa sisi wafanya biashara hizi kazi ndogo ndogo sana.
Ila swala la mnada pia linatu affect kwa sababu kipindi cha nyuma minada ilikuwa inatusaidia, lakini sasa hivi ukiangalia hapo tulikuwa tunaweza hata tukafungua petro mbili za viazi, saizi hata moja umalizi, kutokana na hali imekuwa ngumu, wengi wanakimbilia masoko ya Koriakoo ya wapi huko.
Uhalisia wa soko la Mombasa, soko hili la mboga mboga uko hivyo, na zaidi ni kwamba kwenye swala la mazingira bado ni changamoto, ukizingatia madampo ya takataka ndio kama ambavyo unavyoona, lakini chini nako maji, tope na kadhia ya nzi. Hili ni tatizo kubwa katika soko hili la Mombasa. Lakini bila kusahau minada ndio kilio ambacho wanataka angalau wafutwe jasho na kuondoa zile tongo ambazo zimewagubika kwenye mboni ya macho yao. Mimi Malik Shahrani, ZCTV,